UVCCM ambao sasa na wao ni miongoni mwa makundi ambayo yamejitokeza kumuunga mkono Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye na hii leo ni mgombea sasa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Akipata ridhaa hiyo, anafika hapa katika viwanja vya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hapa Njedengwa jijini Dodoma, ambapo ndipo anakuja kuchukua fomu ya uteuzi wa kuwa mgombea rasmi sasa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025. Na mwanzo, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa hapa ameshafika na alikuwa akiwapungia mkono waliojitokeza kumpokea katika viwanja hivi. Mwanzo nilikuwa na kueleza taratibu za hali ya mambo itakavyokuwa atakapowasili, na sasa hivi amewasili hapa, maana yake akimaliza kusalimiana na viongozi waliojitokeza hapa, lakini zaidi sana mgombea mwenza wake ambaye yuko hapa, lakini kando naye wapo viongozi wengine, yupo mzee Mizengo Kayanza Peter Pinda, na ndio wanaenda sasa kwa ajili ya kumpokea kwenye gari ile ambayo imemleta hapa. Wanasogea kabisa karibu, lakini vile vile yupo naibu katibu mkuu wa CCM Bara John Mongella na viongozi wengine wa chama na serikali kwa ujumla wake waliojitokeza hapa. Lakini nikiendelea sasa kukupitisha ama kukumbushia kwenye hasa kile ambacho kinatarajiwa kutokea hapa baada ya kuwa amefika na akisalimiana ama kupokelewa na viongozi waliopo hapa na kuelekea, ataanza safari ya kuelekea kwenye ukumbi ulioandaliwa kwa ajili ya kupata hiyo fomu ya uteuzi, ambapo chama sasa anachotoka kwa maana ya CCM kitawasilisha kwa tume barua ya utambulisho wa mgombea na mgombea mwenza, ambapo itakumbukwa kwa mujibu wa katiba na sheria ya uchaguzi sasa ni kwamba katiba ya uchaguzi wa rais, ubunge na madiwani ni kwamba baada ya kuwa ameteuliwa na chama chake ni lazima chama hicho kiidhinishe kwamba ni kweli yeye ndiye ambaye ameteuliwa na chama chake, na hivyo anapokuja kupata fomu ya uteuzi kwa tume lazima apate fomu ama ile idhini tunasema ya chama chake, udhamini wa chama chake kupitia mchakato huu ambao unaendelea, na ndipo barua hiyo itawasilishwa kwa tume, na tume itakapopata barua hiyo kitakachofuata sasa ni yale maelezo ya kutoka kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo hivi sasa mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyoandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo ambalo linafanyika hapa.
Na mtazamaji wa TBC1, kama unashuhudia kupitia runinga yako, tayari mgombea wa kwanza wa nafasi ya urais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia leo hii amewasili katika makao makuu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Dodoma, na si mwingine ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, tayari kabisa kufungua zoezi hilo la wagombea wa nafasi ya urais na makamu wa rais kuchukua fomu kwa ajili ya kuthibitishwa ama kuidhinishwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka huu 2025. Na kulingana na ratiba ambayo ilitangazwa na INEC siku chache zilizopita, zoezi hili ambalo linaanza leo Agosti 9 litakwenda mpaka Agosti 27, siku moja tu kabla ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu wa urais wa bunge na madiwani. Na taarifa ambayo ilitolewa jana na INEC ilisema kwamba vyama ambavyo vitaanza kuchukua fomu ni pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM, National Reconstruction Alliance NRA, Alliance for African Farmers Party AAFP, ndio watakuwa chukua fomu hivi leo. Lakini vyama vingine ambavyo tayari vimethibitisha kulingana na taarifa ambayo ilitolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC hapo jana ni pamoja na chama cha Makini, vile vile chama cha The National League for Democracy NLD ambacho kimemteua Doyo Hassan Doyo kuwa mgombea wake wa nafasi ya urais. Alkadhalika chama kingine ni chama cha United People's Democratic Party UPDP, alkadhalika chama cha African Democratic Alliance Party ADA TADEA, vile vile chama cha Union for Multi-Party Democracy UMD, Tanzania Labour Party TLP, Vilevile kuna chama cha kijamii CCK, chama cha ukombozi wa umma cha umma ambacho kimemteua katibu mkuu wake Salum Mwalimu Juma kuwa mgombea wa nafasi ya urais, huku mgombea mwenza akiwa ni Devota Minja. Lakini pia chama cha Alliance for Democratic Change ADC, na vilevile chama cha Democratic Party DP na chama cha National Convention for Construction and Reforms ya NCCR Mageuzi. Ni kulingana na orodha, mtazamaji wa TBC1, ambayo ilitangazwa jana na katibu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Ramadhani Kailima. Na kulingana na taarifa hiyo, mtazamaji wa TBC1, ni kwamba zoezi hilo litaendelea kuratibiwa zaidi pale vyama vingine vitakapokuwa vimethibitisha ushiriki wao katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kulingana na ratiba ambayo ilitolewa na tume hapo jana Agosti 8 ni kwamba Chama cha Mapinduzi ni leo saa 5 asubuhi, ndio hivi tunavyoshuhudia kwa sasa, lakini saa 8 adhuhuri chama cha NRA pia mgombea wake wa nafasi ya urais na mgombea mwenza wake watafika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kwa ajili ya kuchukua karatasi za mafomu za kuomba kuidhinishwa kuwania nafasi ya urais. Na kwa leo basi Agosti 9 mwaka 2025, chama cha Alliance for African Farmers Party yani AAFP ndicho kitakuwa chama cha mwisho kulingana na taarifa ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kitakuwa chama cha mwisho kwa leo kwa wagombea wake kwenda katika makao makuu ya tume hiyo yaliyopo Njedengwa jijini Dodoma kuchukua fomu hizo za kuomba uteuzi wa kuwania nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtazamaji wa TBC1, haya yote yanafanyika kulingana na sheria na katiba ya nchi, ambapo mnamo tarehe 26 Julai 2025 kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 4 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 41 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya vyama vya siasa ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ilitangaza ratiba ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani kwa mwaka 2025, na ratiba hiyo ilionyesha tarehe za utoaji wa fomu za wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani, zoezi ambalo litafanyika katika majimbo na kata mbalimbali nchini. Mwaka huu uchaguzi mkuu wa Tanzania utakuwa ni uchaguzi mkuu wa saba tangu nchi yetu iliporejea katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992 na kufanya uchaguzi mkuu wa kwanza wenye ushindani kwa maana ya vyama vingi vya siasa mwaka 1995, ambapo mgombea wa Chama cha Mapinduzi wakati huo Benjamin William Mkapa alichaguliwa kuwa rais wa Tanzania akiwa ni rais wa kwanza kupitia mfumo wa vyama vingi vya siasa. Mtazamaji, kama unavyoshuhudia kupitia runinga yako ya taifa kwa sasa, basi zoezi hilo la mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na mgombea mwenza Dr. John Nchimbi linaendelea ndani ya ofisi za makao makuu ya tume, na wamepokelewa wakati wakiwasili hapo, wamepokelewa na katibu wa tume ambaye pia ni mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Ramadhani Kailima. Na yote kwa yote ni kuashiria kwamba mchakato wa uchaguzi ambao ni mchakato wa kikatiba kwa mujibu wa katiba ya Tanzania mwaka 1977 umeanza rasmi, kuashiria kwamba uchaguzi mkuu wa saba wa Tanzania utafanyika kama ulivyopangwa kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Na tarehe ya uchaguzi ambayo ilitangazwa na tume itakuwa ni tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025. Itakuwa ni siku ya Jumatano, na kulingana na taarifa itakuwa ni siku ya mapumziko ili kutoa fursa kwa wananchi wa Tanzania kuweza kutimiza wajibu wao wa kidemokrasia na wajibu wao wa kikatiba kwa misingi ya katiba ya nchi. Tayari vyama kadhaa kwa sasa vinaendelea pia na michakato yao ya ndani kwa ajili ya kuwapata wagombea wa nafasi za juu kabisa za uongozi wa nchi na vile vile nafasi za wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani nchini kote. Na nikukumbushe pia mtazamaji wa TBC1 kwamba kwa mujibu wa ratiba ya uchaguzi iliyotangazwa kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 kikisomwa pamoja na kanuni ya 20 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuanzia leo tarehe 9 Agosti 2025 hadi Tarehe 27 Agosti 2025 itaanza kutoa fomu za uteuzi kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na zoezi hilo la utoaji wa fomu litafanyika kwenye ofisi za tume jijini Dodoma kama ambavyo unashuhudia kwa sasa kupitia runinga yako ya taifa, mtazamaji. Na hadi kufikia jana tarehe 8 Agosti mwaka 2025, tume ilithibitisha kwamba imepokea barua kutoka katika vyama vya siasa 14 vikiainisha tarehe na muda ambao wanachama wa vyama vyao waliowapendekeza kugombea nafasi za kiti cha rais na makamu wa rais watafika katika ofisi za tume zilizopo eneo la Njedengwa jijini Dodoma kwa ajili ya kuchukua fomu za kuwania urais, zoezi ambalo linaendelea kwa sasa. Basi moja kwa moja nirejeshe kwako Asher Thomas hapo Njedengwa, Dodoma.
Nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, karibuni sana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.